Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amerejea nchini Jumamosi, Desemba 9, 2023. Hakuonekana kwenye uso wa jamii kwa zaidi ya mwezi mmoja. Jumapili, Desemba 10, 2023, Dr. Mpango alihudhuria ibada iliyofanyika katika Kanisa Katoliki Parokia ya Mwenyeheri Maria Theresa, Kiwanja cha Ndege Dodoma. Kisha jioni Desemba 10, Mpango alikuwepo Ikulu Chamwino Dodoma kwenye hafla ya kupokea michango ya maafa ya maporomoko ya matope yaliyotokea huko Hanang mkoani Manyara. Kuonekana kwake kulimfanya Dr. Mpango awe mtu wa siku. Maneno yaliyokuwa mengi kuhusu kutoonekana kwake. Wapo waliosema alikuwa taabani, wengine wakamtangulizia umauti. Wapo waliosema mzee amekata moto, wengine wakachukua picha yangu wakaweka na mishumaa. Sema Mpango kanisani. Maneno kama hayo aliyarejea Ikulu aliposimama ili kumkaribisha Rais Samia Suluhu Hassan. Ujumbe wa Dr. Mpango kwa Watanzania ni kutumia vizuri mitandao ya kijamii. Alionya kuwa mwaka 2021 alipozushiwa kifo dada yake aliyemlea ambaye alikuwa na umri wa miaka 80 alianguka chini. Uzushi ulikuwa mwingi kuzunguka kutoonekana kwa Dr. Mpango. Baada ya kila kinachozushwa, hatimaye alijitokeza akiwa na afya njema, akasema alikuwa nje ya nchi kwa shughuli maalum. Chanzo cha uzushi, Rais wa 28 wa Marekani Woodrow Wilson alipata kuandika, serikali inapaswa yote kuwa nje na sio ndani. Inatakiwa kusiwe na mahali popote chochote kinachoweza kufanyika ambacho yeye hajui. Maneno ya Wilson yanajenga ukumbusho kuwa serikali inatakiwa kuendeshwa kwa uwazi. Wananchi wanapaswa kuwekwa katika mazingira ambayo mambo yanayofanyika pasipo wao kufahamu. Nukuu ya Wilson, kuelewa mantiki na mwongozo wake. Sasa tujadili chanzo cha uzushi kuhusu Dr. Mpango. Kwanza, hatubishani kuwa kweli hakuonekana kwa zaidi ya mwezi mmoja. Pili, sio uongo, watu walizusha kumhusu yeye. Aliyesababisha uzushi huo ni nani? Dr. Mpango ni makamu wa rais, kiongozi namba 2 kwenye nchi. Haonekani kwenye uso wa jamii. Serikali haitoi taarifa yoyote kuhusu familia, nayo inanyamaza. Muska naye hatokezi kuongea chochote kumuhusu wala uzushi. Anatokea mtu anaandika tanzia, nchi inaingia kwenye taharuki, hofu inatanda, sauti zinaongezeka kuhoji alipo Dr. Mpango. Ukiwaza vizuri utapata jibu kuwa chanzo cha kila uzushi kuhusu Dr. Mpango ni serikali yenyewe. Wilson, uzushi usingepewa nafasi. Serikali ilipaswa kutoa taarifa kwa umma kuhusu safari ya Dr. Mpango, kisha wangetokea wazushi wangepuuzwa. Haina maana walioandika tanzia za utunzi kuhusu Dr. Mpango hawana makosa, wamekosea sana. Hata hivyo, serikali inapaswa kubeba lawama kwa kutengeneza mazingira yenye kumruhusu uzushi kupenyezwa. Uzushi hupata nguvu pale mambo yanapokuwa yamejificha. Uzushi hutiliwa shaka haraka na kuwa dhaifu endapo watu watakuwa wanaujua ukweli. Hivyo taharuki kuhusu mahali alipo Dr. Mpango ina mbeleko ya walioamua kutosema ukweli tangu awali na kukaa kimya. Dr. Mpango ni mfanyakazi wa Tanzania, wanamlipa mshahara, analindwa na kuhudumiwa na vyombo ambavyo vinakasimu mamlaka za wananchi. Je, kumficha mwajiri taarifa kuhusu alipo mfanyakazi wake, hilo sio kosa? Hadi sasa wananchi hawajaambiwa Dr. Mpango alikuwa wapi, alikwenda kufanya nini na matokeo ya alipokwenda ni yapi. Mwongozo wa Wilson kuiondoa serikali ndani na kuiweka hadharani ndiyo msingi wa uwazi na uwajibikaji. Muhimu kwa serikali ni kuwa inapotoka na kutoa taarifa zake mapema, inajijengea mamlaka ya habari zake. Inapochelewa kisha watu wengine wakasambaza uzushi, serikali inapokanusha inakosa mamlaka, inaonekana inafanya propaganda. Suala la Dr. Mpango, kila kauli ya kiongozi wa serikali ilionekana ni propaganda mpaka mwenyewe alipojitokeza. Ni udhaifu mkubwa kwa serikali kukosa mamlaka kwenye taarifa zenye kumhusu viongozi au masuala yake yenyewe. Katiba ya Tanzania idara ya 18 inaeleza haki za watu kuomba na kupewa taarifa. Wananchi wanahoji alipo kiongozi wao, hawapewi taarifa yenye kunyoka.
Kumbe sasa suala la Dr. Mpango sio tu ukaidi wa mamlaka kwa wananchi, bali kuna namna katiba inapuuzwa. Mawasiliano ni kalma. Thich Nhat Hanh alifariki dunia Januari 22 mwaka 2022 huko Vietnam, na Wabudha wa Magharibi humwita baba wa taharuki, Father of Mindfulness. Moja ya zawadi ya Nhat Hanh ni kitabu chake cha The Art of Communicating, sanaa ya mawasiliano. Sura ya 8 ya kitabu hicho, Nhat Hanh aliandika kuwa mawasiliano huundwa mwendelezo wa mtu, jinsi mtu alivyowasiliana na wengine huunda sahihi yake. Alikwenda mbele au kuendelea kwamba mawasiliano ni kama kalma tu, yani jinsi wanavyowasiliana itakurudia kwa wema au ubaya. Machi mpaka Juni 2017 kulikuwa na maswali mengi juu ya aliyekuwa katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana. Alikuwa kimya, hakuonekana ofisi za chama akitekeleza wajibu wake, wala haikuelezwa alipokuwa. Maswali yakaibuka juu ya mahali alipokuwa. Wakatokea watu wakavumisha kuwa Kinana alijiuzulu na kujiweka kando na majukumu ya chama. Aliyekuwa mwenyekiti wa CCM Taifa John Pombe Magufuli alijitokeza na kusema Kinana alikuwa nje kwa matibabu. Kauli ya Magufuli haikumaliza minong'ono kuhusu Kinana. Iliendelea mpaka Mei 2018 Magufuli alipotokeza na kueleza kuridhia Kinana kujiuzuru katibu mkuu. Akasema Kinana aliomba zaidi ya mara mbili kuachia ngazi. Swali badala ya kauli ya Magufuli, nani hatimaye alionekana mkweli? Waliosema Kinana alijiuzuru na kujiweka kando na majukumu ya chama au Magufuli aliyekanusha na kusema alikuwa kwenye matibabu nje ya nchi. Mwishoni mwa mwaka Februari hadi Machi 2021, taarifa zilianza kutolewa mitandaoni kuhusu Rais John Pombe Magufuli alikuwa na hali mbaya ya kiafya. Ikadaiwa kuwa alifikishwa hadi Kenya. Wapo waliodai alipelekwa hadi India. Kipindi hicho taarifa zinavumishwa, taifa likageuka jukwaa la propaganda. Maudhui ni ya afya, walionenepa ugonjwa wakanena, waliopaza sauti kuwa alikuwa na sila njema walisema. Wengi walihitimisha kuwa Magufuli alishaaga dunia. Wakati mitandao ikipaza sauti kwa taarifa mbili, kifo na kuugua, kulikuwa na jitihada nyingi za kukanusha uvumi huo. Kuna wakati zikawa zinasambazwa picha mnato na video za Magufuli za zamani ili kuonyesha alikuwa vizuri akichapa kazi tu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alisema Magufuli alikuwa Ikulu akichapa kazi. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, wakati huo akiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, aliwaambia umma kuwa yeye alikuwa akizungumza mara kwa mara na Magufuli, akashuhudia kuwa alikuwa mzima na salama. Machi 14, 2021, Rais Samia wakati huo akiwa makamu wa rais alifanya ziara Tanga, na akiwa Pangani alisema kusumbuliwa na mafua na homa ni kitu cha kawaida. Ni kusema baada ya mengi, Samia kwa mbali alikiri Magufuli kuumwa. Hata hivyo, namna alivyoelezwa ni taarifa kuwa hakuwa kwenye hali ya hatari. Machi 17 mwaka 2021 saa 5 usiku, Rais Samia alihutubia taifa kulitaarifu kifo cha Magufuli kwamba kilitokea siku hiyo hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam. Kilipokuja suala la Dr. Mpango, Majaliwa alitaka watu wapuuze uzushi wa mitandaoni. Hapo hapo kuna watu walikumbusha hata Magufuli ilikuwa hivi hivi. Majaliwa alikanusha hivi hivi. Nhat Hanh alisema mawasiliano ni karma. Mimi ni Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.